Kutokana na nchi ya Misri kukabiliwa na changamoto za kiuchumi ambazo hazijawahi kutokea, tatizo hili limeathiri maisha kila siku ya raia wake. Na katika hatua ya hivi karibuni, kupanda kwa gharama za vyakula kumeifanya Taasisi ya Taifa ya Lishe nchini humo kutoa wito kwa raia wake kula miguu ya kuku kwa sababu bei yake ni nafuu zaidi ya nyama za kuku ya kawaida. Hatua hii imesababisha wananchi wengi wa Misri kukasirishwa na serikali yao, kwani wanaona kuwa kuwataka wananchi kutumia vyakula vinavyoashiria umaskini uliokithiri nchini humo ni jambo lisilokubalika. Kama utafuatilia, uchumi wa Misri ulipata pigo kubwa miaka miwili iliyopita kutokana na janga la corona, huku vita vya Ukraini vikipunguza akiba yake ya fedha za kigeni ambayo ikijumuisha kupanda kwa bei ya mafuta na kufanya mfumuko wa bei kuongezeka. Kulingana na shirika la habari la Reuters, janga hilo liliona wawekezaji wakipunguza dola bilioni 20 kutoka Misri mnamo mwaka 2020 na kuzorota kwa uchumi kutoka vita vya Ukraini kulisababisha kiasi hicho kupotea nchini humo mwaka jana. Na kwa mujibu wa ripoti, nchi hiyo ya Afrika Kaskazini inakabiliwa na tatizo la mfumuko wa bei mbaya zaidi katika kipindi cha miaka 5 na kuwaacha Wamisri wengi kushindwa kumudu bei ya kuku ikiwa ni moja ya chakula chao kikuu. Na kwa sasa hivi bei ya kuku imepanda kutoka paundi 30 za Misri ambazo ni sawasawa na dola 1.9, huku ikiwa ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 4442 kwa kilo moja. Na kwa mwaka 2020-2021 imeweza kufika paundi 70 za Misri ambazo ni sawasawa na dola 2.36, huku kwa pesa ya Kitanzania ikiwa ni shilingi 5518, CNN wakiweza kuripoti hilo. Lakini pia kabla ya janga la corona, Misri ilipitia changamoto kadhaa za kifedha ambazo ziliweza kuilazimisha serikali yake kutafuta uokoaji kutoka kwa taasisi kama mfuko wa fedha wa kimataifa wa IMF na washirika wa Ghuba ya Kiarabu. Kulingana na mfuko huo wa fedha wa kimataifa wa IMF, baadhi ya sababu zinazochangia uchumi wa Misri kudorora ni pamoja na jukumu la jeshi lililo nje ya nchi ambalo wachambuzi wanasema linadhoofisha sekta binafsi za nchi hiyo pamoja na ugawaji wa pesa nyingi kwa miradi mikubwa kama vile ujenzi wa mnara mrefu zaidi barani Afrika na mji mkuu mpya ambao unajengwa kwenye jangwa la Sahara, ilikiwa na ofisi za Wizara ya Ulinzi ambayo mamlaka inajivunia ni kubwa kuliko idara ya ulinzi ya Marekani ambayo ni the Pentagon. Wakati huo huo, raia wa Misri wanaendelea kuhangaika kutafuta riziki na mustakabali bado haujajulikana.